Januari 12 mwaka 2022. Hii ni Mirror TV. Kazi yetu kubwa ni kuendelea kukupa update, taarifa pamoja na chambuzi mbalimbali za kisiasa, michezo pamoja na burudani. Mchakato wa kumpata spika mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukiwa bado unaendelea na watu kadha wa kadha wa hulka tofauti tofauti wakiwa wanaendelea kuchukua fomu na kuonesha nia ya kutaka kuwa warithi wa kiti alichokiacha Job Ndugai, mbunge wa Kongwa. Hii leo kupitia ukurasa rasmi wa Ikulu mawasiliano wameandika kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ambaye alifika Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma. Na hii inajiri siku chache tu tangu Job Ndugai alipojiuzulu wadhifa huo wa kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikusihi sana endelea kuwa karibu nasi, lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Unatupata kama Mirror TV, lakini nikukumbushe ili kuendelea kupata update nyingine nyingi na taarifa kama hizi, basi subscribe YouTube channel yetu uendelee kufurahia zaidi.